Harakati ni nyingi mjini, siku zilikuwa 800 zikaja 200, zimekuja 100, zimekuja 50, zikashuka mpaka 30 kuelekea Shukrani Concert. Shukrani Concert, Shukrani Concert, Shukrani Concert. Shukrani Concert. Anicet Butati ametuletea event ambayo ni bora sana itakayofanyika FPCT Mafiga, Galilaya Temple kwa mchungaji Julius Fumbo. Na sisi kama Mafiga Media bado hatujapoa hata kidogo. Tunaendelea mtaani tukitafuta harakati za kukutana na wadau mbalimbali ambao wamejiandaa tayari kwa ajili ya kuja kwenye Shukrani Concert. Tupo hapa maeneo ya Msamvu, tumemtembelea rafiki yetu mmoja ambaye na yeye kashajipatia t-shirt kama unavyomuona hapa. Ndugu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima.
Salama kabisa kaka, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Ya, kwanza kabisa nikupongeze kwa kupendeza na Shukrani Concert. Umejipatia t-shirt ambayo ni bora. Kwanza unazizungumziaje t-shirt kwa ujumla?
Kiukweli t-shirt ni nzuri sana, zimenipendeza. Umeona mimi nilivyovaa hapa imenitoa sana yani.
Ya, t-shirt ni nzuri, zimekutoa na imekutoa ni kwa sababu ya unajua wengine wanakuwa wanafanya mazoezi kwa unaona nikivaa bwanga alinikae ime nika I say nikupongeze sana kaka.
Asante sana ndugu yangu.
Ya, unaizungumzaje Shukrani Concert kwa ujumla wewe kama kijana mtafutaji huko mtaani unapambana, lakini ndani ya akili yako unaelewa kabisa kwamba kuna Shukrani Concert ambayo inafanyika tarehe 18 kanisani kwetu. Wewe unaizungumziaje Shukrani Concert?
Kiukweli niseme nitoe kwanza shukrani za dhati kwa Anicet Butati kwa kusema kwamba anatimiza miaka 10 ya kutoa shukrani ya concept kwenye uimbaji wake. Niseme ni mtu pekee ambaye sana ametuheshimisha sana Mafiga FPCT, na niseme kwa ujumla kwanza yule ni mtu ambaye nimekuwa nikimwangalia kwenye TV muda mrefu, sijawahi kumuona live. Na natumaini tarehe 18 itakuwa ni siku yangu ya furaha ambayo nitamuona live kwa mkono wangu na kwa miguu yangu na kwa macho yangu. Nitasikia tarehe 18 nitajumuika naye kwa ajili ya kutoa shukrani concept, nitafurahi sana.
Eh bwana, hajawahi kumuona hata kidogo. Amekuwa akimtazama kwenye TV toka akiwa mdogo, anamsikia tu na nyimbo yake ile anasema ya kwamba watabaki wanashangaa wakiulizana imekuwaje wakati utakapoinuliwa na Mungu. Na ni neno gani pekee ambalo ungependa kuongea kuwataka vijana ambao hawajui kwamba tarehe hiyo tarehe 18 imekaribia, kwa sababu ni Jumapili ijayo tu? Ni neno moja kwao.
Kiukweli ningesema kwamba vijana, cha kwanza tujue kwamba kuna Mungu, na kabla ya mambo yote Mungu ndo wa kwanza. Ningesema kwamba vijana, tarehe hiyo, tarehe 18 ambayo imeandaliwa, tujumuike kwa moja kwa ajili ya kumsupport kijana mwenzetu ambaye Mungu amemwezesha mpaka sasa yu hai na anafanya kazi ya Mungu kwa juhudi zake zote. Kwa hiyo ningefurahi sana kuona tarehe 18 vijana tunakuwa ni wengi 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 kwa ajili ya kushirikiana na ndugu yetu kwa ajili ya kutoa shukrani concept yake.
Eh bwana, vijana tukutane bila kukosa Shukrani Concert, tukutane Mafiga. Hii ni yetu sote. Kama unavyoona tuko eneo lingine tena la mshirika mmoja wa FPCT Mafiga, Galilaya Temple. Ameanza kutabasamu kabla sijamuuliza. Na kitu kimoja pekee ambacho unaweza ukajiuliza ni nini hasa, FPCT Mafiga Media tuko mtaani kwa ajili ya kuongea na washirika ambao wanaendelea kujiandaa na kufanya maandalizi ya ibada ya shukrani ya Anicet Butati, Shukrani Concert. Na kama unavyoona tupo ndani ya uzi wa Shukrani Concert, na yeye pia amenunua t-shirt ya Shukrani Concert. Bwana Yesu asifiwe madam.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaendeleaje?
Naendelea vizuri kama unavyoniona.
Ya, hongera sana, umependeza na t-shirt ya Shukrani Concert. Ya, umependeza sana.
Nashukuru, asante.
Okay, ni unaizungumziaje ibada ya Shukrani Concert ya mtumishi wa Mungu Anicet Butati? Wewe ulivyoisikia umejisikiaje?
Nimefurahi sana kusikia kwamba Anicet Butati anakuja kanisani kwetu, na ninalisubiria hilo tukio kwa hamu sana, na nina shauku ya kuona hilo tukio likifanyika kanisani kwetu.
Umejisikia amani sana. Na wewe unadhani unaweza kuambia nini sasa wale watu ambao wanatutazama kwa siku ya leo, wako nyumbani wanatutazama, wangependa kujua, kwanza kabisa utuambie umefanikiwaje kununua t-shirt nzuri kama hiyo? Wengine wanasema uchumi mgumu na nini. Kwenye vitu vya kimungu unazungumzia swala la kusupport kazi ya Mungu kwa manunuzi.
Kwanza nawashauri kwamba wajiandae kwa ajili ya concert ambayo iko mbele yetu. Alafu pia nawashauri wajitahidi kwa namna yoyote ile wahudhurie katika hilo concert. Alafu naweza nikasema kwamba nimepata hii pesa kwa ajili ya kununua hii t-shirt Kwa sababu ni affordable, bei yake ni nzuri. 10,000 mtu hawezi kushindwa hawezi kukosa 10,000 kwa ajili ya kununua t-shirt nzuri kama hii, kwa sababu matilio yake ni mazuri, alafu bei inalipa na chenchi inarudi kabisa.
Ya bei inalipa na change inabaki. T-shirt ziko vizuri kabisa. Tunawaomba wote, tunawakaribisha. Kuna mama mmoja yuko nyumbani kwa sasa hivi, yuko nyumbani, angependa akusikie wewe kama mwanamke. Wengine wanasema kwamba nitabanwa nyumbani na baba na nini. Wewe unawaambia nini wanawake kwa ajili ya event inayokuja?
Mimi nawashauri kwamba waombe ruhusa tu, kwa sababu hilo concert itakuwa iko vizuri na kuna kitu watakipata, hawatatoka kama walivyokuja.
Kuelekea mtoko wetu wa Shukrani Concert, kama unavyoona nipo na dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Salama kabisa, unaendeleaje dada?
Mungu mwema, mimi mzima.
Naona una vibe sana. Ni kitu gani ambacho kinakupa vibe na siri ya furaha yako ni nini hasa?
Kwanza nafurahi na Mungu pia na utukufu, isitoshe ni mzima wa afya.
Afya inakupa nguvu ya kufurahi. Tuende moja kwa moja, nimeona umependeza. Kwanza nikupongeze kwa kununua t-shirt ya Shukrani Concert.
Asante.
Unazizungumziaje t-shirt? Wengine wanasema kwamba unajua mimi mnene, mimi mwembamba, mimi mweusi, mimi mweupe. Wewe t-shirt za Shukrani Concert unazungumziaje?
Tisheti ziko vizuri. Wewe toa hela yako, pia utapata saizi yako ya tisheti. Usikate tamaa wala usiongee maneno mengi. Toa hela upate tisheti.
Acha kamdomo, toa hela upate t-shirt. T-shirt ziko fresh kabisa. Kamdomo waache, si ndio?
Ndio.
Tuende kwenye tukio letu, kuelekea tukio letu tarehe 18 mwezi wa 5 FPCT Mafiga, Galilaya Temple la mtumishi wa Mungu Anicet Butati. Wewe unajisikiaje kuwa sehemu ya tukio hilo na kuwa mgeni ambaye pia umepata t-shirt nzuri? Unazungumzia tukio hilo la tarehe 18?
Kwanza nafurahi ni kama upendeleo binafsi tuliopewa pale Mafiga. Pia nafurahi sana na natamani ifike haraka, na pia nitakuwepo, tutajumuika kwa pamoja na tutashangilia.
Bwana, Meli atakuwepo, si ndio?
Ndio, nitakuwepo.
Na mimi nitakuwepo pia. Tukutane Shukrani Concert tarehe 18 mwezi wa 5 FPCT Mafiga. Ya, kama tulivyokuambia Shukrani Concert imetujilia Morogoro, FPCT Mafiga Galilaya Temple. Na leo tumeendelea na ripoti zetu za kila siku za kuongea na washirika ambao watakuwepo katika event hiyo na wamejipatia t-shirt kama unavyoziona safi kabisa na zimekaa kwenye miili yao. Kwa ripoti zote zilizofanyika siku ya leo na kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa ripoti, mimi ni Rafiki Gerard Zungu wa FPCT Mafiga Media. Ungana nasi kwa vipindi vinavyofuata.